Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Niambie jinsi ambavyo ulifanya kumpeleka shuleni, jinsi ya kumwandikisha, changamoto zilikuwaje, walimu walisemaje kwa mara ya kwanza?
Yaani walikuja mara ya kwanza wakaandikisha, wakarudi tena wakaja, hatimaye ndo wakasema uje shuleni mtoto apewe baskeli.
Mara ya kwanza walipokuja kuandikisha walisema nini?
Walisema atatafutiwa baskeli kwa sababu ya kusoma.
Ya kusoma.
Ndiyo.
Baskeli inatoka wapi?
Wamesema kwenye makampuni.
Aha, inatoka kama msaada.
Ndiyo.
Kwa hiyo walisema wanatusaidia kwenda shuleni, wanatusaidia na baskeli. Tuendelee.
Alivyopewa baskeli ndo akawa ndo moja kwa moja kaanza kwenda shuleni.
Kwa hiyo baskeli alipewa na nani?
Sasa sijajua kwa sababu wao walisema anapewa na makampuni. Wenye kuja kuandikisha alikuja mama Semtugi, jina simtambui vizuri, sijui anaitwa nani jina lake. Ndo hao ndo walikuwa wanafanya usimamizi mpaka hiyo baskeli ikapatikana. Na navyo kuja kuchukua baskeli nienda kuchukulia shuleni.
Mkumbata ye nani?
Mkumbata ndo aliotoa hii.
Ndio hii. Ah, nikafikiri mbili tofauti.
Ile ya yaani ipo nyingine ndani ndo aliopewa mara ya kwanza.
Aha, ya kwanza ambayo iko ndani.
Ndiyo, Ipo ndani hiyo.
Hiyo ndio tulipewa shuleni sasa. Okay.
Ndiyo.
Mwaka juzi hiyo tukapewa na shule
Mwaka juzi. Alivyopewa baskeli ndo akaanza na kwenda shule.
akaanza kwenda shuleni mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Shuleni kukoje? Mtoto alikuwa na ndauli ndauli, kuna vitu vilikuwa vinamshinda shuleni au eh?
Hapana. Anaendelea vizuri tu kwa masomo.
Kwa hiyo baskeli ilitusaidia sana.
Ilitusaidia sana.
Huyo ni Jakaya ambaye tunakumbuka alizaliwa mwaka gani?
2007.
2007. Leo Jakaya yuko darasa la ngapi?
La tatu.
La tatu. Huyu bibi anaitwa nani?
Merina.
Melina. Melina amezaliwa mwaka gani?
Merina alizaliwa mwaka elfu
Mpishana miaka mingapi na Jakaya?
mdogo mbali.
Parefu eh. Nilitaka nijue kama wako jirani.
Wa 2013.
2013. Huyu 2007 parefu.
Na saba.
Jakaya alizaliwa mlemavu. Umehangaika naye sana. Kwanza mimi mwenzako huwaga nina tatizo limwe, mtanisamee.
Ndio.
Unajua maisha ya vijijini mataalamu sana, unajua?
Sawa.
Una watoto sita. Wa kwanza, wa pili mpaka kufika watano Mungu alikupa mtihani, akakupa mtoto mlemavu. Hivi ukutigila pe basi fyali ye fikwilie haiwezekanagi. Huwa haiwezekani mama Jakaya mdongelita. Kwa sababu watoto sita umeniambia Edo maisha magumu. Tulikuwa tunahangaika. Hata umelalamika hapo. Lakini pe bado tukuongelesewa tulilogwa sisi watu wavye, tatizo ni nini ndongelita? Au wakibaba wanatulazimishaga niongee naye hapo. Tatizo yani mimi mmenielewa ninacholalamikia. Maisha magumu, kwa nini bado tunazaa?
Kwa nini familia iongezeke?
Hamna, halazimishi.
Kutikila bana, ngoja niongeze aba huyu wa mwisho. Jakaya alitoka mlemavu. Tukamshukuru Mungu na kila kitu kikaenda, ni baraka, hatuwezi kushindana na Mungu.
Ndio. Ndio.
Niambie jinsi alivyozaliwa Melina.
Melina alizaliwa ni mzuri tu. Alivyozaliwa mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Mtoto alilia masaa haya mawili baada ya kuzaliwa.
Mawili.
Tumekaa, tumetoka hospitali tukarudi nyumbani. Nikakaa mwezi huu mmoja. Yakajitokeza maupele kwenye mguu.
Wa kushoto.
Nikajua labda ni maupele ni ya kawaida.
Miezi miwili hiyo.
Miwili, mguu wa kulia.
Wa kulia. Melina miezi miwili alikuwa yuko safi kabisa.
Yupo safi kabisa.
Unampakata hana neno.
Hana neno jingine. Yakajitokeza maupele kwenye mguu. Hatimaye upele wa huku ukatoka, likavimba kama ni jipu kwenye paja. Tulienda hospitali Kimande hapo. Tulitibiwa kwa wiki nzima, mtoto anachoma sindano, lakini mabadiliko yakawa hayapo. Akatuambia nesi mmoja, jamani, hapa mtoto tunakuwa kama tunamuumiza. Hebu nendeni kwenye vipimo vikubwa mkajaribu na yeye tiba. Tukatoroka siku ya Jumapili. Tukaja tukafanya maandalizi, Jumatatu tukaenda government. Tulipoenda government tukapokelewa. Siku ya pili ndo wakaenda kumfanyia operation, kumkamua yale lile jipu.
Hawakutuambia mpaka hapo tatizo ni nini.
Hapana. Walivyomkamua jipu nikalazwa kule kule. Nilikaa wiki hizi mbili.
Mbili.
Nilivyo alivyopata nafuu kile kidonda kikajirudi kidogo, akaenda kupiga picha Kiseri. Ikaonekana ule mguu umevunjika kwa ndani.
Kwa ndani.
Ehe. Basi wakatafuta kakitanda kidogo, wakamning'iniza miguu ikawa juu.
Mama Melina, ulivunjika kwa ndani kwa nini?
Be. Sijajua na mimi pale, kwa sababu manesi wakaanza kunidodosa, mama unakunywaga labda huyu mtoto ulimdondosha.
Ulimwangusha.
Nikasema hapana. Sijawahi, yani huyu mtoto unavyokula chakula lazima kuwe kuna mtu amekushikia mtoto ndo unakula chakula. Kama hakuna mtu amekushikia mtoto hauli chakula. Mtoto ni kuliaga tu.
Kila siku.
Basi kukawa wakamtengenezea kakitanda, wakawa wamemning'iniza miguu ikawa juu na picha yake ipo. Wakawa mnamning'iniza.
Naomba hiyo picha baba, nitafutie hizo picha kama zipo jirani. Mkaleta.
Lekanzi nuke line.
Aha, hamna wa kumtuma, basi tutaniletea mwishoni.
Basi wakawa wamemning'iniza miguu ikawa juu. Nikakaa mwezi huu mmoja kwa huduma ya hospitali kule kule. Nikakaa mwezi mmoja, nikawa nimeruhusiwa, nikarudi. Nikakaa karibu miaka mitatu.
Kulikuwa kuna nafuu si pale mlivyoenda hospitali?
Nilipopata huduma zile mtoto nikawa amepata nafuu kwa Namtenga anakaa mpaka kaanza na kutembea.
Mguu ukawa sawa. Anakaa kabisa.
Alivyoanza kutembea tena akadondoka, pakajirudia tena pale pale. Pakarudia tena pale pale akavunjika. Tena nikaenda government.
Hivi Mama Melina, subiri kwanza. Mimi na maswali kwa sababu nasikiliza sana. Ndemu yako ndaipulikisa uhuru.
Ndio.
Unakumbuka huyu alidondoka? Unakumbuka alidondokea mguu ule ule? Unakumbuka? Huyu?
Naye mguu ule ule.
Jamani. Mimi nikisema kuna uchawi mtasema mimi nina matatizo.
Hapana. Hapana.
Nikisema kuna uwavi mtasema nina matatizo.
Hamna.
Mguu ule ule alidondoka huyu. Na huyu akadondoka.
Ule ule.
Tuendelee.
Basi tena alivyo nani alirudia tena kudondoka.
Baada ya kudondoka pale mkaenda hospitali au wakautengeneza?
Tukaenda tena hospitali wakautengeneza. Basi ndo hatua ya mwisho.
Aha, naomba picha nione pole. Aha, kwa hiyo huyu ni Melina.
Ni Melina.
Bana kaka Melina wakati kadogo, na historia kidogo inanifanya niwe mdadisi kidogo kwa sababu Jakaya, yes, Jakaya alizaliwa mlemavu, tumekubali na asante Mungu, ni mipango ya Mungu. Lakini iko siku ambayo Jakaya aliwahi kuanguka akadondokea mguu wenye ulemavu ule ule na ukaleta stress pia. Hiyo inaweza ikawa sio story. Lakini Melina pia aliwahi kudondoka na akadondokea mguu wenye ulemavu ule ule. Nikisema mtasema mimi nina mdomo. Hapa kama Melina kalikuwa kana muda gani?
Hapo alikuwa na miezi miwili.
Na alikuwa yuko safi kabisa. Hapa Melina alikuwa hana ulemavu na hatufikiri kama atakuwa na ulemavu. Nipitishe Mama Melina baada ya kumpeleka hospitali mara ya pili baada ya kudondoka. Pale ndo tulienda kujua sasa Melina amekuwa na matatizo moja kwa moja au ikawaje?
Ndo pale tulikuja kujua sasa na matatizo moja kwa moja, kwa sababu alivyotoka kule tumekaa sasa imeshapita miaka mitatu. Nikamwambia hebu jaribu kwanza kutembea, akasema mama nikitembea naona mgongo na nyuma. Kwa hiyo kutembea nashindwa.
Nashindwa.
Basi ndo kisa cha kuanza kusota.
Hamku hapo sidhani kama mlienda kuboma. Mlienda kuboma hapo?
Yaani tulivyorudi mjini. Tulikaa kwa muda mrefu, nikamwambia sasa hebu wewe unajaribu kutembea. Akasema mama nashindwa kutembea, mgongo unaniuma. Basi ndo kisa cha kwanza kusota.
Moja kwa moja mpaka leo. Hatukuwahi kufanya kingine chochote. Kwa sababu inanipa wasiwasi, unajua Melina hakuzaliwa mlemavu tofauti na Jakaya. Kwa maana ya kwamba Melina kinaweza kikafanyika kitu akawa mzima.
Ndio.
Naamini hilo kwa sababu kama ilikuwa ni mapele likaja jipu,
Jipu baadaye ukawa umevunjika mguu.
yes, sio ulemavu wa kuzaliwa nao. Nilikuwa najaribu kidogo kupata historia kutoka kwa bi mkubwa ya watoto wote wawili, ambapo tunamzungumzia Jakaya pamoja na Melina, watoto wadogo. Jakaya yuko darasa la 3 anasoma, lakini Melina asomi. Sasa nataka nipige nao story wao wawili, achana na mama, achana na baba. Nataka nipige story na Melina pamoja na Jakaya. Jakaya, njoo hapa mshikaji wangu. Melina njoo, sogea. Tukae zetu hapa chini tupige story mimi na nyinyi. Au baba zetu na mama zetu acha. Sogea hapa Melina. Melina sogea. Umeona jinsi ambavyo wanatembea? Melina anasota, Jakaya pia anasota. Egelele ipo bwana.